Nyumba ile toka hapa mpaka ile nyumba kule, nguzo ngapi zimeenda? Nguzo zilienda kule ni ngapi? Na hapa ni ngapi?
Wananchi zaidi ya 150 wanaoishi katika mtaa wa namba 3 kata ya Laroi wilayani Arumeru mkoani Arusha wameliomba shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoani Arusha kuwapelekea umeme baada ya kushindwa kuunganishwa kwa nishati hiyo kwa zaidi ya miaka miwili.
Hawa ni watu wa TANESCO. Jana nilivyoenda TANESCO ndo wakasema kuna surveyor atakuja, ambao surveyor wakija watawaletea umeme, lakini hawa surveyor sio mara yao ya kwanza. Hapo wenyewe wana ramani ambayo ni ya mwaka 2021. Yaani nyumba walizoziweka pale ni ambayo ni tofauti na sasa hivi. Na hata yule aliwatuma hawa, mimi niliongea naye kabisa, akasema hana uhakika kama umeme tutapata huu mwezi wa 7 wala mwezi wa 8. Kwa hiyo hata hawa waliokuja sasa hivi hatuna imani nao tena, maana huku kudanganya sio mara ya kwanza. Na hata mwenyekiti wetu analijua hilo, na hata alipoandika barua pale alieleza kwamba hatujapata umeme tuna muda mrefu. Sisi tunaomba watujibu maombi yetu, watuambie basi tunapata umeme lini, tutataka uhakika. Hatutaki kuzungushwa tena. Jina langu naitwa Nael Jeremia Kaimo, niko kwenye hii kijiji muda mrefu sana. Toka 2022 tuna shida na umeme, lakini umeme haujawahi kuja. Kuna watu wanakuja wanakutuambia wanaleta umeme, mara wanakuja kuandika majina, lakini kuanzia siku hiyo hatujapata umeme mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kero yetu kubwa hapa ni umeme, maana upande wa mashariki wanao, upande wa magharibi wanayo, kote kule wametuzunguka wanao, lakini sisi hapa hatupati umeme. Tunataka kujua tatizo ni nini, kwa nini hatupati umeme? Na bado hata barabara yenyewe sio nzuri, lakini umeme nao ni kero kubwa sana kwa wananchi. Nchi ni karibia wote, tulishaandika majina yalifika karibia 100 na hao ni ambao wanaishi, lakini kuna ambao wamejenga bado hawajahamia na kuna ambao pia wanahamia, lakini walioko sasa hivi ni watu zaidi ya 100 hawana umeme. Sisi tulifuatilia kama wananchi, tukajikusanya tukaenda TANESCO pale Morombo kwenda kuomba umeme. Wakatuambia tuandike majina, tukaorodhesha majina yetu, tukapeleka barua kwa mwenyekiti, kapigiwa muhuri na mtendaji pia alipiga muhuri. Tukapeleka pale barua ya kuomba umeme. Baada hapo wakatuambia turudi mwezi wa 7, hiyo ilikuwa ni mwezi wa 6. Mwezi wa 7 tulivyorudi wakatuambia surveyor anakuja. Lakini kuuliza surveyor kama anakuja, basi tupeni fomu tujaze kabisa ili surveyor akija tujaze na fomu tuweke tuvutie umeme. Wakasema hapana, hamwezi kupata umeme mwezi huu wa 7 wala wa 8. Hamna mategemeo hayo. Kwa hiyo hii ndio ilitusababisha wananchi tukawa tunapata machungu sana. Ina maana kumbe mwezi huu wa 7 hatupati wala mwezi wa 8 hatupati. Tatizo ni nini? Tunataka kujua shida ni nini? Hiyo ndio kero yetu kikubwa.
Naitwa Agata Roki. Kero letu jamani ni umeme. Tunateseka hapa kama wakina mama. Ikifika jioni tumetoka kwenda kukinga maji, tunakuja tunateseka kwa sababu ya umeme. Tunashindwa kupika. Tumekaa hapa muda wa miaka 3, kama mimi nimekaa miaka 3. Survey wanakuja wanazunguka, wanaangalia sehemu ya kuweka umeme, wanasema sijui tunaweka transformer sijui wapi, lakini mpaka leo wakienda hawarudi. Tunaomba jamani, kero yetu kubwa wa mama, angalia wamama wote na bado wengine hawajatoka. Tuko karibia nyumba 150 hawana umeme hapa. Jamani, kero yetu ni umeme, tunataka tuletewe umeme. Yaani wananchi wa hapa hatumjui mbunge. Mbunge tunasikia anaitwa John Noah Lema. Si ndo Jonathan?
Mwambie sema hata jina yenyewe tulijui.
Si Jonathan. Nasikia Lukumai tu, mimi nasikia Lukumai lakini simjui.
Hata sura hatujaiona.
Hatumjui. Anasikia Lukumai lakini mimi sijai muona. Diwani wetu ndio huyo. Naye siku ile anaomba kura, tangia alivyokuja hapa akasema anapita tena akiwa anaomba kura, hatujai muona na wala hatumjui. Mbunge hajai kuja na wala hatumjui. Ndio. Kabisa hatumjui mbunge. Umeme ndio tunataka, umeme na barabara.
Umeme na barabara.
Umeme na barabara.
Umeme ndo changamoto kubwa katika kijiji hiki.
Isitoshe tuko karibu na stendi.
Naitwa Colin, ni mkazi wa mtaa huu. Hapa kero kubwa ni umeme na barabara. Ni kuna zaidi ya miaka 5 watu wanafuatilia umeme na barabara, yani vitu vyote sio rafiki. Lakini ukienda TANESCO kama TANESCO kudai umeme, majibu yao hayaridhishi. Mambo yao ni mengi. Utaambiwa leo onana na mtafute surveyor, utamtafuta surveyor atakwambia kesho, kesho, mwaka unaisha. Ukienda kwa mkurugenzi naye ni hivyo hivyo. Sasa sisi kwa changamoto zetu hizi kwa tunaomba serikali iangalie ili, kwa sababu watu wanaishi hapa, umezungukwa na umeme huku, umezungukwa na umeme huku, kwingine kote katikati tu hapa ndo hamna umeme.
So ukiangalia tena ni mazingira ya stendi kabisa, alafu hamna umeme, inakuwa sio kitu nzuri. Kwa tunaomba kama vipi waangalie hili jambo. Hapo TANESCO ni mwaka wa tatu tunafuatilia umeme lakini si bila matumaini. Hapo ni kipindi ambacho mimi niseme nimehamia kwenye huu mtaa, lakini sijui wenzangu ambao wamekaa muda mrefu itakuwa ni zaidi zaidi. Hii sasa inakuwa ni Arusha ya bondeni, Arusha ya mafichoni, maana yake sasa bila umeme sio Arusha hii, ni matatizo. Tuna shida na umeme, waangalie hizi barabara, maana yake hapo ukiangalia watu wanashindwa kuhamia kwenye makazi yao kwa ajili ya barabara na umeme. Yaani umeme ni umeme sasa hivi kama teknolojia inavyoenda, bila umeme mambo hayaendi kabisa. Mtu huwezi kuishi na sola kila saa, jua lisipokuwepo unalala giza. Kwa hiyo maisha bila umeme ni uongo.
Meneja wa TANESCO mkoani Arusha Kisika Elia Kisika akijibu malalamiko hayo amesema kuwa bajeti haipo kwa wakati huu, lakini maeneo ambayo hayana umeme yamekwisha kuainishwa na yatapatiwa umeme mara baada ya taratibu kukamilika.
Aha, kutokuunganishiwa umeme ni sawa, kwa sababu sio kwa maeneo yote nchi nzima yameunganishiwa umeme.
Ndio.
Maeneo yanaunganishiwa umeme kutokana na bajeti zinazopangwa na zinazokuwepo. Sawa. Kwa hiyo kama hajafanikiwa kupata, manake bajeti haipo kwa wakati huo. Sio kwamba swala la kulipia, ni swala mipango ya serikali inaenda mwaka kwa mwaka kutokana na bajeti zinazopangwa. Sio yeye wao wanachotakiwa. Sisi maeneo yote ambayo tunajua hayana huduma tunayafahamu, tumeainisha na tunayaweka kwenye mpango kazi. Na sio kusema Arusha yote, sio kwa maeneo yote yana umeme, hakuna. Kuna maeneo yapo yana umeme, kuna maeneo hayana. Kwa hiyo ni budget, kadri budget zinavyopangwa ndivyo tunavyoendelea kuextend. Mwisho wa siku maeneo yote yatapata umeme. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu ameshasema maeneo yote mpaka 2030 vitongoji, viwe vijiji, viwe wapi, vimepewa umeme. Mkakati wa serikali ni kuhakikisha kila mwananchi anapata umeme. Kwa hiyo hata hao nao watakiwa kujua kwamba umeme wataupata, kwa sababu tayari ni mpango wa serikali awamu ya 6 kuhakikisha maeneo yote yanapata umeme. Kwa hiyo wao wasio na mashaka, wasio na changamoto. Lakini tukisema kwamba maeneo yote yana umeme tutakuwa tunadanganya. Na kila mtu akisema kwamba ana umeme sio kweli, kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo yana umeme.